Chipsi za buku kama za 3,000. Kwa nawakaribisha sana watu, kuna duka la losheni, yani kila sehemu unapopita, afu pia kuna
Okay. Kwani we kipi unajichubua?
ndio, ndio maana nimefurahia kwa sababu ndo si unajua tena
Ah, okay. Ah, okay. Hebu tuone, tuonyeshe mkono wako, fanya hivi. Tuangalie vile vinanili vile vinavyokuwa vimeka.
virungu.
Ah, sio virungu. Kuna vile vinakuwa vimekataa kuchubuka vile vya kwenye mikono.
Hivi hivi.
Nilikuwa na Baisa lazima tuchukulie hata tukiwa chooni.
Hata mkiwa?
Chooni.
Ah, epi kuchukua ukiwa chooni unakata gogo.
Ile siku nilikufungia tu mlango.
Ah, ulikuwa unakata gogo siku ile, siku umeenda kukojoa.
Nilikuwa nakata gogo.
Gogo. Kumbe naona unakataga gogo, yaani watu wanavyojua ipi actress. Yeye wa kulia tu, kumbe na magogo unakata.
Nakata na machungwa.
Eh, noma sana. Mbona yule binti amekaa kihuzuni sana?
Ana njaa na msimpi kande.
Ana njaa?
Ana simpi kande.
Uchoyo. Si mdogo wako yule unasemaga.
Kwa mdogo.
Ndo nampa nyanya kweli hata kama ndo njaa.
Hataki.
Epi.
Basi kama hataki.
Wewe mbona watu wanakuonaga una roho nzuri hivyo? Kumbe una roho mbaya hivi. Cheki na anamaliza.
Nilikuwa nakujaribu. Tifa. Leo umependeza.
Mpendeza na nini? Na nini?
Na nywele zako.
Watu muulize. Eti binti una njaa?
Kwa hiyo baada ya kuwa mzungu zimerudi kuwa mpya.
Eh?
Si wako nazifunga.
Yaani nimerudi ndio.
Alafu umekuwa mzungu dada.
Eti una njaa?
Hadi wasibaki endelea.
Eh? Hauna njaa?
Yaani umejikoboa.
Sasa ujibu, mdomo unaenda huku, unaenda huku, kichwa kinaenda huku.
Nimenunua na nilio mkorogo kwa nani? Kwa Lulu White.
Kwa nikajua labda kwa nani?
Eti mimi actress.
Kwa nani?
Una njaa?
Kisura.
Kisula ule wa ngozi mimi
Eh? Nini? Haya, una nini?
wa kujichua ngozi.
Hauna kitu?
Kweli
Nimenunua kwa Lulu White.
Hauna chochote?
umefanana na Lulu White.
Nakwambia mkorogo unapikwa huku unasomewa.
Nani jamani, kumbe kande 500 tu jamani.
Tifa.
Niazimeni 500.
Oh.
Hauna njaa?
Yaani sisemi. Pia yenyewe ananijua vizuri.
Sema sasa.
Ndio maana hata hajaniambia Tifa karibu, mimi sitaniwe.
Huko angepata 100.
Jamani, Tifa kawa mzungu. Yaani huko
Tifa, kwa nini unakuwa mzungu? Kwa
eh.
Kwa sababu nimeamua, kwa sababu wazungu hawaji.
nini?
Bora mimi mwenyewe nijigeuze mzungu sasa.
Kwa nini? Ili wakupende ndio utakosa madili. Wazungu wanapenda black.
Aya. Black nini wewe?
Basi Tifa yeye atapata weusi.
Wale wa Marekani weusi wale.
Mm.
Siendi huko uzunguni.
Ah, kumbe unataka Marekani?
Wa Marekani weusi.
Ah, okay.
Tifa umekuwa mzungu. Tifa basi niazime jelo nkale kande.
Nakwambia.
Walai ningekuwa najua kama kande ni
Tifa umevaa kijola pambe.
Yaani acha tu.
Eh.
eh.
Tali.
Sisi wajinga na shangulu kufunga safari mpaka huko.
Niazimeni 500 familia, nina hela nitawapa.
Ah, epi anadaiwa
Sasa nani ana hela hapa alokuja na hela? Bado umuombe Baisa kavaa nguo yenye mifuko, unaomba sisi tuliovaa vijola.
Baisa. Baisa.
epi anadaiwa na mimi kila kitu yani.
Baisa huyu unanidai nini? Baisa niazime jelo.
Epi nakudai kila kitu mdogo wangu.
Kitu gani babu wetu kwa unachonidai yenyewe?
Meneja,
Kama ni vipi tutamalizana baadaye
Huyo.
naomba unisaidie 500 tukule dhambi na
jioni.
Oya we.
Mimi ndio nishamuomba wa kwanza.
Meneja. Mimi sina hela.
Manager, naomba niazime. Mimi
Sina hela hapa wala benki.
naomba 500, mimi nitakupa baadaye. Mimi ninayo.
Alafu epi kwa
Huyu ataitoa wapi?
Nitaitoa wapi?
haraka haraka kama una kifua hivi kwenye kamera huko unavyoonekana. Fanya kama unafanya gasha ngumi.
Baisa basi tuwe serious. Niazime 100.
Niko serious, sina hela hapa wala benki.
Yaani ananiambia mimi sina hela huyu.
Haya, onana na nyumbu mnyumbuliko huyo hapa.
Anachezea.
Nyumbu kapigwa suspension mpaka Ijumaa.
Akili kushuti natoka.
Eh.
Mnyo, barabara naliona.
Toto inatoka ovyo ovyo hii. Inasema eti sasa mimi ningejueje?
Ah, wewe bwana.
Mimi nilimwambia tu tutachelewa.
Kuna foleni hapana sijui.
Ah, wapo si mtawi la shida tu kuelewa. Kweli kwa kuna foleni.
Eti kuna foleni Mbalizi. Nimekaa Mbalizi miaka takribani 21. Foleni ninayoifahamu ya Mbalizi ni hapo Iwambi tu, magari yanawekwa pembeni, yanapita makubwa, yakitoka makubwa yanakuja madogo.
Sema nani sana wewe
Eti bodaboda zilisimama kwenye foleni.
Wewe alikuwa amelewa.
Tu mbona yanapatikana tunayo. Ndio maana tunatumia shilingi 5,000
Bikizi mzee wa kazi.
kwa wewe.
I'm here. Haya mafuta sio ya bidii jamani.
Watu wengine 12,000.
Msifikirie vibaya.
Ah, wewe umeshika kama kichupa cha bididi hicho. Sio vile vichupa 1000.
Na huyu gharama.
Bibi right here, man.
Eh.
Sisi wenyewe tunayejua
Tayari sana. Mafuta ya bididi unapaka mguuni.
akija mtu ovyo ovyo lazima tumuingize hela ndefu.
Hayana thamani tena.
Hana samani tena.
Sikakamata.
Kwa sababu tu nimeliona kopo mpaka na
Na sawa.
tayari sana.
Ambia ukimwona Abuna kamera ni sawa na yani hapo nakwambia yuko na mkewe huyo.
Mbona tabasamu?
Kipenzi chake.
Wewe binti unatakiwa tabasamu tabasamu.
Pige busu huyo.
Sasa shida kutabasamu naye.
Yeah. Are you here right now, man?
Yaani wenzio wanasemaga hivi,
Yeah, I'm here with my brothers and my sisters again.
Yeah.
furaha ya uso faida ya moyo.
We, sala kwa moyo.
Hey.
Na furaha ya moyo ni faida ya.
Eh. Sababu sisi wengine mafaili tunaandika.
Si tayari? Umesubiri nini?
Eh?
Si tayari?
Eh, hapa nakusubiri tu wewe.
Mimi tayari.
Ah, hiyo simu hujaweka hapo, sio ukashangaa unanyanyuka, unanyanyuka na simu inavunjika.
Haiko ndani nimeishia.
Sasa unakuta kuna uongo mwingine sasa unajua, sasa namdanganya Baisa, Baisa mbona huyu ndo hapa ndo utawala. Maana ukizungumzia usiku, sema unakuwa na foleni kidogo ni hapa tarafani. Ambako sasa hapa tarafani na penyewe sio kwa muda ule wanaosema hawa pale tarafani foleni inakuwa kuanzia mida ya saa 1 ile, kuna kweli kuna kaeka za watu kwenda majumbani, pikipiki zinakuwa nyingi, lakini sio foleni ya kuketi kwamba mtazidi hata dakika 10. Nini tu kwamba ukifika pale utakuta baba bodaboda kaeka miguu chini kwa ajili ya kusimama dakika 2 ajisogeze hivyo.
Nani? Ona tunamsubiri mzee nani?
Penza nadhani.
Ah, ndo tunamsubiria.
Kama sijui kwa maelezo ya Gumbo ameniambia nimpigie simu Penza, lakini sasa sijajua director, wewe unamsubiri mzee nani? Jamani, huyu ndo director aliyeshoot movie ya Drunken Love. Anaitwa Abix Skills. Yeah, anataka amnyanyue Happy Actress, msanii wake pendwa ambaye anamdirect kwenye movie. Yeah. Wanatoka kwenda kupeana sini. Yeah, kama unavyoona ni maelekezo hayo kwamba kituo kinachofuata hiyo, anamuonyesha mkono wa kamera, anatumia ishara kwamba hapa ya nitashoot kwa mgongo. Ya, na hivi amerudi na furaha kabisa kama mnavyoona wapenzi watazamaji. Hii ni ya director yuko romantic, ni mtu wa watu sana Abu Skills.
Director yetu yuko romantic.
Of course sikutegemea nilipokuwa namuona siku ya kwanza director Abu, niliona kama ni mtu mmoja ambaye anapenda sana Marcus, lakini kumbe mtu ambaye anapenda sana mambo.
Hebu niulize bosi wako yupoje? Hebu niambie.
Yeah, bwana, tunaomba tuambie unafanya kazi katika kampuni ya nani?
Ah, kampuni ya Sina Got Talent.
Boncena Got Talent. Okay, na unamzungumziaje Boncena kwenye maisha yenu ya kawaida mbali na kuwa mlinzi kwenye movie?
Na hilo swali lilikuwa nalisubiri sana kwa hamu. Yaani kiukweli Boncena maisha yake ya kawaida.
Eh? Umetafuna maneno watu hawajakusikia.
Hivyo hivyo. Yaani sio kwamba jeshi, yaani kwa sababu
Yeah, asante sana. Lakini pia Latifa, unamzungumziaje Gumbwa kwenye maisha yenu ya kawaida ya kambi?
Kwenye maisha
Chukua hela kule kwa Sinda kuchukua na kwa hela. Pia tushuti hata hivi tukakaa mama.
Kipindi huyu mbona alishuti kwa shida sana, kashati kalikuwa kana mbana.
Eh?
Kipindi ile ya Sinda nakupa hela, kashati kalikuwa kana mbana mpaka ameingia ndani mna akasema bwana da kashati kako.
Live.
kambi kwa sio kuzungumziwa kwa
Kwa nini? Gumbwa ni mtu wa namna gani?
ni mtu wa maovu maovu sana.
Epi naenga na
Maovu maovu sana. Ya, bwana, na kwa mfano labda wakakupa nafasi ya kumshauri Gumbwa, utamshauri nini?
Yaani nitamshauri hiyo tabia yake aiache kwa kweli, kwa sababu sio tabia nzuri. Na
Sasa unaposema maovu tu, maovu gani? Yaani ndio unapotuacha njia panda.
yaani hayatajiki kwa sababu ni mabaya sana. Unajua kuna maovu mengi.
Juzi alibaka mdada.
Kuna mengine yanazungumzika ila mengine hayazungumziki.
Oh wow.
na bosi wake namzungumziaje?
Kwa hiyo nimeona bora nimfichie tu maovu yake kwa kweli.
Okay. Yeah, lakini pia
Na bosi wako namzungumziaje bosi wako Boncena?
yeah.
Bosi wangu ni mtu wa watu.
Unajua mshike mama anakula hapa basi.
Yaani maisha yake ya kawaida.
Yeah, mkiwa kambi.
Maisha yake ya kambi yapo ya kawaida tu mazuri.
Mimi naona kama hujajibu.
Tumesikia kwamba ana katabia fulani hivi, ni katabia gani?
Mimi naona kama hujajibu, yaani tabia gani? Mimi naomba tu useme.
Tumesikia kwamba ana katabia fulani hivi ambako anapenda sana kukafanya hususan muda wa usiku.
Mpaka ulikuwa unaisema.
Oi. Njoo msaidie mama hapa wakati anakula kumshuti kabla hajamaliza.
Muda wa usiku.
Ah, nena sini hapo.
Muda wa usiku wako katabia kingine bora tu nikeke kwenye mabano.
Ah, jaribu sema anajaa ana nini?
Anapenda kuingia live.
Anajaa ana nini?
Katabia kake anapenda kuingia live.
Ana nini? Mbona kama
Wewe
Anapenda kuingia live.
unapeleka ndio hapo.
umesemaje? Mbona anajaa? Anajaa nini sasa?
Anajaa kwenye mfumo. Yeah, lakini pia sio shida, tuje tumuulize na dada hapa. Wanamuitaga Kipe. Mambo, habari,
Okay, butterfly.
Salama.
butterfly. Huyu anajua mengi jamani, msimuone hichi kichwa, hizi nywele akifumua hapo. Maana wanasema wenye nywele ndo wenye akili. Kwa hiyo yeah, sure.
Yaani kichwa kidogo lakini kina mambo makubwa. Kina mambo mengi sana.
Na tunaweza tukamshutia kwenye kioo hapa.
Sio na kuchochea, ni kweli.
Yeah.
Yaani kichwa
Okay.
Kifa
By
kidogo ila kina mambo mengi sana.
ananichoma.
the way Kipe, utuambie labda unazungumziaje maisha ya Mbeya?
Maisha ya Mbeya ni mazuri sana.
Yeah.
Watu wanaotaka kuja Mbeya tunawakaribisha.
Yeah.
Yaani kuna amani, furaha, vyakula, yani
Yeah. Na wewe ulikuwa hujaifika Mbeya, si ndio eh? Ni mara yako ya kwanza kufika Mbeya. Unaweza kusema umependa nini Mbeya?
Mbeya cha kwanza mimi nimependa.
Yeah.
Kuna maduka mengi ya losheni.
Yeah.
Alafu chips za buku tu.
Chipsi za buku unakuwa kama unakula chipsi za
Kisado.
Huyu ni Kipe.
3,000.
Tifa, tumemalizana na wewe. Mdomo utakuponza.
Chipsi za 3,000, yani chipsi za buku kama za 3,000.
Okay.
Kwa nawakaribisha sana watu, kuna duka la losheni, yani kila sehemu unapopita, afu pia kuna
Kwani wewe kipi unajichubua?
ndio.
Ah, okay.
Ndio maana nimefurahia kwa sababu ndo tunajua tena
Ah, okay. Hebu tuone, tuonyeshe mkono wako, fanya hivi. Tuangalie vile vinanili vile vinavyokuwa vimeka.
virungu.
Ah, sio virungu. Kuna vile vinakuwa vimekataa kuchubuka vile vya kwenye mikono.
Hivi, hivi.
Mbona kama hujichubui?
Anajichubua. Kwa hiyo ndio hivyo, afu kuna gesti nyingi.
Mbona kama una vile vinanili vile vya kujichubua vile vinavyogoma visundo?
Vipo bwana, sija hivi hapa, lakini unaibu kuonyesha kwa sababu ya kuchagama.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo mama, shikamoo.
Mama, shikamoo. Jambo mama, karibu.
Asante.
Salama kabisa.
Karibu, asante kwa sababu
Okay. Ni kitu gani ambacho labda wewe hujakipenda Mbeya, yani hicho ndo kimekukwaza ni ila Mbeya hiki sijapenda?
Mbeya.
Yeah.
Yaani Mbeya ishitu kuna kila kitu.
Yeah.
Yaani wanaume wako wengi, wanawake wako wengi.
Yeah. Yeah.
Lakini yani kitu ambacho sijakipenda.
Yeah.
Yaani kwa nini? Kwa nini naniliu zipo nyingi?
Nini?
Nini liu nini hizi?
Yeah.
Nini hizi zinaitwa?
Nyumba za wageni.
Ah ah, Tifa.
Anaona shida kusema gesti.
Tifa, Tifa.
Ehe. Nini hivi vyumba vya wageni?
Ah, ushaienda eh?
Ah, sijawahi, ndio maana najiuliza kwa nini zipo nyingi afu huku kanisa nyingi.
Huku manake hapa ni boda. Yaani Mbeya ni boda kwa maelezo niliyopewa kwamba ni mpakani. Kwa hiyo hizi nyumba za wageni kwa sababu ya watu wanaosafiri.
Ah, basi hapo sasa ndio umenifungua.
Yeah.
Umeona?
Yeah, Mbeya ni boda na ndio maana kuna guest house nyingi sana kwa sababu wageni wanakuwa ni wengi wanaoenda Zambia, wengine Malawi.
Kichwa kina vitu vingi.
Eh?
Tau.
Ah, okay, sawa. Okay.
Kichwa kina vitu vingi, kwa hiyo ndo hivyo. Nawapenda sana jamani ndugu zangu.
Okay.
Tuendelee kufuatilia series yetu inaitwa Drunken Love.
Okay.
Msipange kukosa.
Okay.
Nataka nisikize sound ndo nitoke.
Sauti unasikiza wewe, nasikiza huyu.
Yule kule sasa kishasema hajakaa sana set naona ji kama hajakaa sawa.
Sasa hiyo imekaa sawa tayari.
Ongea.
Halo.
Ah, kweli imekaa sawa. Nyimbo tu uende.
Ah, kwa hiyo mimi nasemaje hapo?
Blandina. Blandina aongee afanye nini, unanyanyuka unashtuka ni alafu unanyanyuka sawa. Shtuka alafu nyanyuka.
Amemieka. Blandina amemnyeka.
Ipige pige hivi tuone. Shake.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Haya, mwelekeze sasa mama.
Umeelewa?
Haya, mwambie cha kucheza kwenye machozi.
Pesa huyo.
Nyinyi. Hadi pesa analia. Mali zake 2000 unalia.
Sasa hapo tulia, sasa hapo unapoteza machozi hapo. Hapo tulia nayo. Yaani hapo tufumbua macho ili machozi yatoke yatembee mashavuni.
Ni watu wazima sisi tunalia.
Tulia sasa.
Stand by.
Tulia machozi haya.
Haya twende. Kwenye hisia machozi hapo sasa. Hapo msikize binti sasa kwenye hisia. Stand by. Camera. Action.
Unasema na mkwe wake.
Ndio. Pole baba.
Blandina mwana.
Mjinga.
Safi.
Shuka chini, shuka chini.
Mjinga. Nimepoteza mwanangu.
Safi. Twende tupige shoti ya chini.
Atuje hapa.
Twende tupige shoti ya chini.
Endelea tu kulia, lia hivyo hivyo. Usipa Blandina kafa.
Twende mguu.
Endelea hivyo usitoke humo, sauti hiyo hiyo.
Blandina. Blandina. Blandina amka Blandina. Mama, mama, amepona. Hapana Blandina. Blandina. Blandina, mimi hapa. Mimi hapa. Blandina wako mimi hapa Blandina. Mimi hapa Blandina. Blandina wako mimi hapa peke yako. Niangalie, niangalie tafadhali nakuomba Blandina. Blandina fumbua macho Blandina. Blandina.
Ukubwa wote umetoa machozi bila makosa, bila sababu yoyote.
Naenda kutendwa.
Mtoto naye analia maskini.
Watu wanashangaa mzee analia tena.
Mtoto anafanya nini?
Lazima tualie. Lazima tutalia.
Bwana unakizungumziaje kilainishi?
Yaani.
Jamani mimi kwanza leo siji kuwa mbishi. Kilainishi kinatisha.
Kumbe kiseli ndo kazi yake. Nitawaambia watoto ni adhabu.
Hamna adhabu ya viboko siku hizi eh.
Mama kilainishi.
Nikilainishi tu.
Sio takuua macho.
Bwana lazima yaani mimi sikupigi, lazima ulie.
Adhabu ya viboko hamna.
Ah, twende sound check. Sound check. Mama bado wewe. Ukienda kumuona Blandina kule unatakiwa ukalie.
Sasa
Ongea.
Sasa kama una machozi yako yaandage hapa. Tukifika kule tukiona unachelewa.
Ukichelewa tu kilainishi.
Inakuramu.
Mtoto anaogopa kamera eh.
Karibu.
Anaogopa mwanga ule unamuumiza anaonekana.
Achikelea.
Eh? Inabidi akapige saizi maana Baisa anapeleke pepe akapige saizi tu.
Mama mimi
Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Yaani usije kawaza kuhusu kuvaa.
Yes, Gumbo Boy. Niko pamoja na mtaalamu Baisa. Ya tunafanya yetu.
Nguo moja hivi.
Jamani, Drunken Love, Drunk Love soon final. So usisahau kusubscribe, comment, kulike na kuambia na wengine kwamba Drunk Love ndo habari ya mjini.
Nani huyu nani huyu? Why? Huyu nani huyu? Why between my interview pass around?
Mtu anapita tu. Nini?
basi shika, unaona mimi nafaidi. Ah.
Mwendo wa maelekezo. Mpe maelekezo, ipi aelewi, unajua hapo tunakula nini, ipi anakosa hadi raha kwa sababu anasema kwamba wewe ndo unajua. Mbona nikasema kuhusu swala la hela wewe ndo unajua, afu na wewe utupi majibu yaliyonyooka. Toka muda mimi naona ipi anakufuata dogo, lakini hujampa jibu la lenyewe limeeleweka. Cheki pia alivyonuna leo. Epi tabasamu basi. Epi tabasamu. Unajua yani hata kimaindi mbele ya kamera. Epi hii ni kamera. Unamchana ndevu?
Epi Kambale. Ndevu mbili. Epi Kambale.
Mpaka mama kuweka mdomoni. Epi tu tunasema umefanana na nani?
Na Kambale.
Sio Kambale.
Fanya rodi.
Kuna kabinti epi kafanana nako.
Amefanya yule imba winde. Winde. Ah.
Kabo Snob.
Masiara.
Eti epi kafanana na Kabo Snob.
Kama
Prakata tumba. Tumba, paka tumba.
Nenda kwenye geto lako kweli?
Ni geto lake tu linalowavutia.
Kero.
Mtoto wa Kiislamu, mtoto ushungi, mtoto anafuata swala huyu jamani.
Je, au hauna maelekezo ya kueleweka?
Alhamdulillah. Mungu kamzaa rahma, rahma, mtoto wa Kiislamu.
Ndio jibu la kuniambia.
Ay. Mwanangu mmeangusha chaji yangu.
Unataka nini? Unataka nini? Wewe.
Tuzi hapa.
Hamna. Ile ndo jasho.
Mama usifute, usifute, Mungu anakudanganya huyo.
Da, safi sana.
Shoti ya black. Shoti luku.
Blandina.
Mimi mwenyewe tena hapa naongea na mama.
Nasema jambo jambo mama. Nikwambie na huku tunapiga ile unamgeukia taarifa.
We, habari gani nzuri. Unamwangalia ile ya kumalizia ile.
Sio zile za hivi zile za kwa wazee.
Okay.
Umenielewa?
Poa poa.
Sawa.
Taarifa. Katika kijiji fulani.
Anapiga Latifa.
Tifa kwenye sizia na sini basi. Stand by.
Sio taarifa tu, sio?
Kwa
Sogea kwa huko. Ah, sogea tu hivi, yani kaa huko mwishoni. Yes. Hapo. Yes, sawa. Vivuli sio havioni hawa. Yeah. Leta hiyo. Sio hiyo mnavitoa hiyo. Deua je. Alichewa chips.
Hapa kaja chochote hapa.
Hizo chips inatolea.
Stand by. Ona hii hapa. Hichi hapa hichi kiusi sana.
Acha kucheza vibora chips.
Oh, unaona kivuli chako hicho hapo. Leti. Stand by.
Kama vile ulivyoanza mwanzo kwenye ile wide. Unamchukua mkono unamwangalia.
Wewe kitendo ulishika hivyo mwanzo? Stand by.
Kamera.
Yeah.
Action.
Mama. Vipi hali ya Blandina? Mama.
Mama, hapana. Amekufa. Amekufa mama. Hapana mama hajafa mama. Mama hajafa Blandina wangu. Blandina. Blandina, Blandina, angalia, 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 angalia mimi Blandina. Mimi hapa. Blandina, Brandon wako mimi hapa Blandina. Mama, mama, mama hajafa eh? Mama hapana, hapana mama, mama, mama. Blandina. Blandina, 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 Blandina. Blandina shika hapa, shika hapa. Blandina shika mimi hapa, mimi hapa angalia. Blandina mimi. Hata amka Blandina. Amka bana, bana hujafa Blandina, bana hujafa. Blandina hujafa, Blandina hujafa. Hapana mama. Mama Blandina. Hapana Blandina. Wewe Tifa, mama.
Tumba nikwambie kitu. Usizidi sana, unamtia shadow, unamziba.
Ni kwa kaka kwa mara katikisa hivi.
Action twende. Usieme dogo, mapigo yasidunde. Action.
Tifa, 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 Tifa. Tifa. Huyu Blandina kumbe pia anachukia Blandina. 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 Niangalie mimi hapa Blandina, niangalie mimi hapa Blandina. Blandina wewe. Yeah, amka Blandina. Blandina.
Maisha anachekaga. Atwende tupige shuti ya mkono.
Blandina. Amka Blandina.
Ila nguma la chomoa.
Mambo.
Unachoka, unachoka.
Nachoka.
Unachoka yani tunasweta pale ita brown nena.
Blandina.
Kabiki kakubwa la tonge la bwabwa.
Aweka kule kichuka vizuri tumpige ya mkono.